Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Kweli noma kama shoti ya umeme. Maxi Nzengeli sine koumala funa Pacome. Golini wana huruma Dube mwana mfalme. Makolo watatoka kweli ama watatukimbia. Full benki ya mpira inapanda na kushuka. Zimbwe Junior Shabalala mpira kiuweka. E bwana, kazi wanayo tarehe 16 Madunduka.
Wewe umefurahi umemtaja Zimbwe Shabalala.
Fundi fullback ya mpira ambaye hajawahi kuzeeka kwenye maisha yake. Kwa hiyo niwaambie, kikosi tulichokisuka, wachezaji tuliokuwa nao, njia pekee ya kuepuka kipigo Simba ni kuto kuleta timu uwanjani. Ile hatuchezi waiweke upande wao. Kama watacheza basi athari kubwa na tukio kubwa la taifa linaenda kuingia aibu kutokana na klabu ya Simba, kwa sababu ndio klabu pekee ina mashabiki wengi na Yanga ndio klabu pekee ina mashabiki wengi. Umeelewa vizuri? Lakini klabu yenye mashabiki wengi zaidi ni Yanga peke yake. Hiyo linajulikana kwenye taifa hili.
Sio Simba Sports.
Hapana, rais wa nchi hii ni Yanga, rais wa Zanzibar ni Yanga, makamu wake ni Yanga. Hii nchi kila mtu ni Yanga. Kwa hiyo Simba wamejibebea kidogo wenye mashabiki wengi at least, baada ya sisi wao wanafuata.
Mechi ya mapema kabisa mnaanza nao Ngao ya Jamii.
Katika mechi nye
Wenyewe wamesajili na nyinyi mmesajili, tunaziona mkiwafunga tena tano au zitapungua au mtafungwa kabisa.
sisi kufungwa na Simba sahau. Katika mechi nyepesi ambayo tunaenda kuingia, Simba inabidi aingie kama underdog, ni mechi ya dabi. Kwa sababu nini nakwambia? Mara tano mfululizo nimemkanda huyu mtu, kwa maana ni mtu ambaye muda wote nikitaka anamfanya chochote, muda wote nikitaka kumwathiri na muathiri muda wote. Simba ni muembe wa uani, na utikisa, nakula matunda na tulia. Hakuna timu inayonisumbua sasa hivi, na klabu niliongoza kuifunga mara nyingi ni Simba Sports Club, ni Makolo, ni Madunduka.
Kuna
Kwa hiyo tarehe 16 njia pekee ya wao kuepuka kipigo ni kuto kucheza hiyo mechi basi.
Labda kukosekana kwa Jonathan Sowah mmeshukuru Young Africa.
Hatuwezi kushukuru kaka. Jonathan Sowah ni nani? Walitamba wao Mzize. Huwezi kuchukua ubingwa bila kumkaba Mpanzu, mpaka namtaja Mzize kwa sababu nishamzoea. Huwezi kuchukua ubingwa bila kumkaba Mpanzu, kiko wapi? Mwisho wa siku wamepiga on target moja, Yanga kashinda goli zake mbili, goli la pili kashinda Clement Mzize, wale wananchi tukachukua ubingwa mbele yao.
Kwanza si ameongezewa nguvu.
Aongezewe nguvu na nani? Rushaina au? Sowah achezi, hata akicheza hawezi kufanya chochote. Sowah ni mtoto wetu anayecheza Simba.
Soa?
Ni mtoto wetu anayecheza Simba.
Wewe FUMAU wewe.
Mtoto wa injinia aliyeenda kupumzika kwa Makolo.
Yule yule alobandua picha ya Ababa.
Ababa, kama wao wa baba, sisi ndio wa baba, wao wa mama. Tunaenda kujulikana ababa na ababa ni nani ya mama ni nani.
FUMAU wanasema mwalimu.
Andy Boyeli, Selemani Mwalimu walikuwa wanalalamika bwana wetu, anasema oh, Mzize asiende nje, hapo Bongo ataharibikiwa. Kwa hiyo Selemani anaporudi aharibikiwe, au sio? Mzize peke yake ndio aharibikiwa. Wameshindwa, wanakopa kopa wachezaji karibia wote wameenda kukopa wapi? Kwa idadi. Kama wewe unaweza kukopa, si ungemchukua Zikigwe. Selemani Mwalimu mchezaji mzuri, lakini anaenda kuharibika pale Simba. Mwisho wa siku, huu ni ukweli na kupabana. Selemani Mwalimu, wewe unategemea utamwanzisha yule wamweke Sowah nje? Unategemea mwanzisha wamweke nani huyo? Mkwala nje. Mwisho wa siku atacheza Simba kamtoa kwa mkopo kaenda kufia Mbeya City.
FUMAU.
Mwisho wa siku Simba watamtoa kwa mkopo kaenda kufia Mbeya City. Ndio hiyo inakuwa hivyo. Yaani ni ukweli. Yaani huo ni ukweli.
Kama alipofia Ngushi Yanga.
Kwani uongo? Ni kweli Ngusha amepotea. Lazima tuseme ukweli.
FUMAU jamii ni nini sana na Young Africa?
Tuna kikosi bora kaka, Mohamed Doumbia. Sikiliza. Anaanzisha Diarra, anampa Job Dickson. Zimbwe Junior Shabalala kaizima kifuani. Huyo Conte ana papara kaisusia njiani. Kaipitia Chikola naye kaweka kambani. Naliita teka la boli kulia kushoto anapiga, muite Andy Boyeli.
Dube mmemsahau hapo ujue.
Dube umemsahau Dube hapo.
Kazungumza kabisa Dube.
Si mali yetu tunayo, tunalala nayo, tunaamka nayo. Tunaangalia watu wapya waliokuja. Dube nani amjui Dube? Kuna mtu amjui Dube? Dube anajulikana, Andy Boyeli, Celestine Ecua.
Kwani Andy Boyeli hajulikani?
Ajulikane, si ndo mpya kaja Yanga?
FUMAU, watani zenu Simba Sports Club wao wameshatangaza tarehe ya Simba Day. Mpaka sasa hivi wananchi Young Africans bado.
Ndio siku ambao wanakuwa na furaha peke yao. Baada ya hapo zikipita siku 6 ni huzuni. Tarehe 10, tarehe 16 ndio dabi ya Ngao ya Jamii. Basi tarehe 10 ndio siku ya furaha. 11, 12 watafurahi, 13 watafurahi, 14 watafurahi, 15 watafurahi, 16 huzuni.
FUMAU, hapo hapo ina maana unakoleza kauli ya Miraji kwamba amewaambia mashabiki wa Simba wafurahi kwenye Simba Day, lakini wanapoelekea kwenye ligi waandae kwa ajili ya ligi.
Ndio ninachomaanisha, siku zao za kufurahi zinahesabika. Kwenye Biblia wameandika kwamba siku za mwanadamu zinahesabika, sijui za kuishi. Siku za Simba zinahesabika za furaha, kuanzia tarehe 10 mpaka 15, 16 huzuni. Yanga tunaanza kutamba Ngao ya Jamii mpaka uje ukutane na Yanga leo tena. Kwa hiyo niwaambie, nchi hii mtu ambaye anaweza kumdhalilisha Simba ni Yanga peke yake.
Mtu
Pekee anaweza kumdhalilisha Simba ni Yanga peke yake na Singida.
wewe FUMAU wewe.
Tunacho kikosi bora anko. Leo wameenda Misri kuogelea, wananchi tunafanya mazoezi. Hatutaki makambi ya nje, kwa sababu tushakaa makambi ya nje sana tukafeli. Tukaamua kwa makambi yetu ya ndani, tunafanya mazoezi yetu ya Victown. Sasa hivi tunafanya zetu KMC, tukija tunampunguta mtu fresh. Wao washaenda Uturuki, wanaenda Misri, wanaenda hapa kirudi, mwe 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 mwe. Vichapo vinaendelea. Misri wanaogelea.
Wanasema ubaya ubora pati tu ndio unakuja.
Ule sio ubaya ubwela, ule ubaya ubwege. Part 1 si umeferi, hawajachukua hata kombe moja. Sasa part 2 hao wataendelea kweli, si ndio watafukuza. Fadlu Davids ana wakati mgumu sana. Fadlu Davids ana wakati mgumu sana.
FUMAU, lakini wao wanapoenda nje wanajipanga kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, na ndio maana wamepiga hatua kubwa sana.
Wao wanasema
Nyinyi mnabaki hapa hapa kwenye mashindano ya kimataifa kidogo tu chali.
Hatua ipi sasa nayo? Hatua ipi kaka?
Hiyo hiyo waliopiga mpaka nafasi ya 5.
Amna bwana kaka. Kaka nafasi ya 5, nafasi tu ile. Angalia nafasi ya 5, angalia kikosi chao, si ovyo. Yule utamlinganisha na Wydad. Zile nafasi tu hata mimi naweza nikajipa. Yaani kafu ameandika tu sasa, mimi nimecheza fainali ngumu. Yeye fainali yake akamkumbe. Ubora wake huko. Yaani ubora wake huko na sio ubora. Ana ubora gani Simba kumweka nafasi ya 5? Yaani yeye nafasi ya 5 kivipi? Ile nafasi tukakata, wewe nikiamua kuanisha chati zangu na kuweka.
Hata Selemani Mwalimu lakini wanasema amepanda daraja, ametoka kwenye timu ya chini amekuja kwenye timu ambayo iko nafasi ya 5.
Ndio matumaini ya wewe Wydad, wewe uweke na Simba unafahamu siara. Wydad big club. Wydad big club. Yaani hiyo haipingwi haipingiki. Yaani Serema
Lakini hayupo kwenye top 5.
Top 5 Wydad. Ile top 5 ndio maana imewekwa. Wewe quality player ya Wydad uje ulinganishe na quality player ya Makolo. Wakina Rushaina.
FUMAU mshairi, meneja wa habari
Wakina Soa mabouncer. Ah jamani.
FUMAU, umemsikia semaji huko?
Nasemaje?
Ahmed anakwambia jezi zinazinduliwa tarehe 27 jezi zao. Nchi inatikisika.
Mauzi matambara ya roho, ukitaka uwasho utoke vipele vaa jezi za Sema.
Anasema mtazimia mkiona.
Tukiziona? Ah, okay. Yeye kaziona wapi yuko ipo?
Anakwambia hatari msimu huu.
Mama zimepanda ndege.
Zimepanda ndege?
Yeah.
Ah.
Zinatoka Italy.
Natoka Italy. Mimi sijui niwaambie katika msimu minne mitano mfululizo. Mimi napenda kuongea kwa data. Simba hajatuzidi kwenye mauzo ya jezi wala quality ya jezi. Si unalijua hilo? At least jezi zao za mazoezi at least kidogo zinaonekana.
Na pre-season.
At least na japo wamekopi kutoka kwa Coastal Union kama ushaona. Si uliona?
Hujaona?
Hujaona? Kata, nakupa task. Kaangalie. Wamekopi asilimia kubwa. Mimi naamini waache waanze. Ila sisi tukija tunavuruga soko zima.
Nakwambia jezi zinazinduliwa Superdome Masaki.
Hata angezindua wapi? Sisi tunaweza tukazindua kitu chochote na jezi ikawa kali. Mchawi uzi kaka. Quality. Quality. Alikuja Sunderland kashindwa, Vunja Bei kashindwa, miaka yote anabadilisha watu. Na Jairuti naye atashindwa, nawaambieni.
FUMAU, tumaliza na hili. Wape salamu mtani wako Simba Sports Club kuelekea mechi ya tarehe 16.
Bwana Makolo Madunduka tarehe 16 mlichokitafuta mnaenda kukipata. Ile mara 5 mfululizo ongezeni na 6 mfululizo. Niwaambie katika hiyo dabi Andy Boyeli, Celestine Ecua asiposhinda Na 10,000 kwa waandishi wote mliokuwa hapa, kila mtu 10,000 10,000. 1, 2, 3, 4, 50,000 jumla. Nitafute hii clip tunza. Endiboeli Celestine mmoja wapo asiposcore hiyo game. Ya Ngao ya Jamii 10,000 kwa kila mwandishi. Tunza clip yangu nidaiwe.
Salamu za kishairi.
Salamu za shairi. Makolo nawaambia tarehe 16 hamuwezi kukimbia hiyo mtatapatapa. Kipigo tutapea shida nyi mtazipata. Makolo jiandaeni kipigo cha sita mfululizo.
Shukrani sana.
Kipigo cha sita mfululizo. Asipofungwa Simba kipigo cha sita Ngao ya Jamii. Hivi wewe mtu tumalizie tujifikirieni. Wewe mchezaji gani wewe unamuogopa Simba? Mwandishi ndio umepewa nafasi. Yaani mchezaji mtoe Simba muanzishe Yanga.
Wana Kante.
Kante na Conte.
Mama ndipo Jabril.
Mimi na Conte bala Conte.
Na Mohamed Bajaber.
Bajaber na Celestine Ecua.
Jonas Soa.
Wilson Nangu yuko kule inaonyesha tayari kama ni
Wilson Nangu na Nixon Job big brain defender. Mwingine na hesabu twende tu. Sasa lazima mpate kigugumizi. Hii ndio Young Africans, kikosi kilichosukwa. Elie Mpanzu, Zouzoua, El Professor Pacome. Nimemaliza.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.